Na wale makafiri yaliwafika majeraha na matatizo kama yalivyowafika nyinyi. Ai in asabakum katlun, kama mmeuawa, au jarahun, au mmefikwa na majeruhi, faqad asaba almushrikina mithlu ma asabakum, mfano wa yale yaliyokufikeni nyinyi. Wa tilkal ayyam, Allah anasema hizi siku hizi nudawiluha, huwa tunazifanya mudawala kwa maana ya zamu kwa zamu, baina nnasi. Baba yangu, leo ukiwa na madaraka fulani usiwanyanyase waliokuwa hawako katika madaraka hayo. Ujue siku zinazunguka, kesho wewe utasogea, utatoka katika nafasi ile. Hapa ulipokaa wewe atakuja kukaa mwingine, atakuadhibu. Watilka al-ayyam nudawiluha. Lau ingelikuwa inawezekana ile mifano kuisema, ilikuwa tuseme, lakini kwa ujumla kila nafasi aliyokuwa nayo mtu, ukiwa askari, ukiwa jeshi, ukiwa paunia, ukiwa KM, ukiwa mgambo, hiyo nafasi ulionayo hiyo isikupe kibri cha kuwanyanyasa wenzio, hata kama wewe unajua hapa sina haki, lakini kwa sababu na nafasi mimi ndiyo ninawaadhibu. Ndugu yangu, wa tilkal ayamu nudawiluha, hizi siku hizi anayezisimamia Allah, na yeye ndiyo anayebadilisha nafasi. Juzi tulianza na wengine, jana wengine wameshashuka, Na wengine wamepanda. Ndio dunia ilivyo. Usijione umefika ndugu yangu. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi. Allah anasema hizi ni siku, al-ayamu daulun, siku zinazunguka. Yaumun laka, siku inakupendelea wewe, wa yaumun alaika, na siku inakuja kukuangukia wewe, inakuwa nzito kwako. Yaumun laka wa yaumun alaika, siku inakuwa nzuri kwako na siku nyingine si nzuri kwako. Usije ukafanya kibri eti wewe unakula mapema. Hukuanza wewe kula mapema. Kuna wengine walikuwa wanakula asubuhi, so mapema, sasa hivi wanauza makozi, na wewe unawajua. Umefahamu? Kuna wengine walikuwa wana kila kitu, sasa hivi ukiwaona utawaonea huruma. Huyu si ndo alikuwa fulani huyu? Ndio. Mungu kashamuweka kitako, na hasa wale wenye kibri Mwenyezi Mungu huwadhalilisha hapa hapa duniani, hapa hapa duniani. Usijifanye na kibri kwa sababu leo wewe mfuko wako ukichomoa zinatoka nyekundu nyekundu tupu, hata benki zimefilisika. Wewe si unachomoa unatembea nazo, wezio benki walikuwa wanazihifadhi kwa umeme zisiharibike, na ziko benki zimefilisika. Watilkal ayamu nudawiluha baina nnasi, ay daulun yaumun lak wa yaumun alaika wa yaumun tusau wa yauman tusaru, siku utakerwa, siku utafurahishwa. Hiyo ndiyo dunia, kwa sababu dunia yuko mmoja tu anayeiendesha. Acha kibri, acha jeuri. Hata ukikaa juu ya madaraka, kiti cha mwisho umekaa, basi elewa hii sikuianza mimi, kuna wengine walikaa hapa na wamepita, na mimi nitakaa, nitapita, nitarudi katika jamii. Na inawezekana ukarudi katika jamii ukiwa salama, lakini inawezekana ukarudi katika jamii ukawa mlemavu, unataka usaidiwe kila kitu. Hilo analiweza Allah tabaraka wa taala. Sawa, watilkal ayamu Nudawiluha baina nnas. Ikamate aya hiyo. Hasa wewe unayefanya kazi, iwe serikalini iwe wapi, hasa wewe unaojifanya tajiri, wa tilkal ayamu nudawiluha baina nnas. Kaa kwa makini sana baba, tunakwenda pamoja eh? Waliyalama Allahu, Mungu alileta mtihani ule wa kupigwa Waislamu, alichokuwa anakitaka Allah kudhihirisha. Waliyalama Allahu alladhina amanu, Mungu alikuwa anataka awadhihirishe wale walioamini kikweli. Tukikaa katika mazingira kama haya, hatuwezi kujuana nani mkweli na nani si mkweli. Lakini Mungu anapoleta mtihani ndipo wanapojulikana akina nani wa kweli na akina nani si wa kweli. Usishughulike na kanzu yangu, usishughulike na kofia yangu, usishughulike na kilemba. Maana kuna watu siku ya Ijumaa huvaa makanzu mazuri, basi mie hucheka, kwani ili kanzu ndo Uislamu eh? Sio Uislamu baba. Uislamu wa akida. Akida yako iko sawa, wewe vaa hata pensi lako lifunike mafuti tu na kitovu, bado utakuwa Muislamu. Lakini usijifunge na mikanzu hali ya kuwa matendo yako ya kisheitani na kiibilisi. Mtume sallama anasema ashaddu nnasi adhaban inda Allah, mwenye adhabu kubwa mbele za Mwenyezi Mungu, man kana thaubahu, ni yule mtu ambaye nguo zake thiyabal abrar, anavaa nguo akivaa zile za watu wema, kavaa koti, kavaa kanzu, kavaa kofia, thiyabal abrar wa af'aluhu, lakini matendo yake af'ala aljabbarina, matendo ya watu wabaya, huyo katika ashaddu adhaba inda Allah. Usijidanganye kwa kuvaa kanzu, utanidanganya mimi au mimi nitakudanganya wewe. Na hiyo ni katika alama tu ya unafiki. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, nguzo ya wanafiki moja iko katika kuvaa, muonekano. Shafahamu eh? Nguzo ya wanafiki moja, muonekano. Anavaa vizuri kama kilemba, kanzu nzuri, kama kwamba anaipa heshima siku ya Ijumaa. Ijumaa haipewi heshima hivyo. Waliyalama Allahu, Mungu amefanya hivyo ili adhihirishe alladhina amanu, wale waumini wa kweli. Ai faala dhalika liyamtahinakum, amefanya hivyo Allah maksudi ili kuwatihani. Fayara man yasbiru, apate kumdhihirisha nani atakayevumilia, inda shadaidi, wakati wa shida, wayamiza, na apate kupambanua baina almu'minina walmunafiqina, waumini awaweke pembeni wajulikane na kila mtu, na wanafiki awaweke pembeni wajulikane na kila mtu. Hayo ndiyo aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika aya iliyomo katika Qur'ani yake, anasema liyamiza katika Suratul Anfal, inaanzia innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, yunfikuna, na wao huwa wanatoa amwalahum, wanatoa mali zao, lakini liyasuddu an sabilillahi, kwa madhumuni ya kuizuia dini ya Mungu isiende mbele. Allah anasema fasayunfikunaha, watatoa mali wanazozitoa, thumma takunu alaihim hasaratan, kisha hicho wanachokitoa Kwa malengo hayo, siku ya Kiyama itakuja kuwa majuto kwao. Thumma yughlabuna, kisha makafiri lazima washindwe. Lakini Mungu anapoleta vita baina ya waumini na makafiri, katika jumla ya madhumuni yake liyamiza alkhabitha, anataka kuwapambanua wale wachafu wanafiki alkhabith, liyamiza alkhabitha min at-tayyibi, aweze kuwapambanua wachafu wawe tofauti na waumini. Wayaj'ala alkhabitha, alafu awajaalie wale wachafu wanafiki, ba'dahu ala ba'dhin, huyu awe juu ya huyu, fayarkumahu jamia, alafu awakusanye kama chuguu wote, fayajalahu fi jahannama, alafu hiyo chuguu aitupe katika moto wa Jahannam. Ahasiba nnasu an yutraku, watu wasije wakadhani kwamba baada ya kusema sisi ni waumini wataachwa. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, kwa kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hawataachwa hapo. Wahum la yuftanun, wasitihaniwe, watapelekewa maagizo mbalimbali kuweza kuwajua hawa waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah, wameisema kwa yakini, tasdiqan min qulubihim, au wamesema katika ncha ya ulimi. Sawa?